Wanawake na mabinti wa Kiislamu wametakiwa kudumisha uvaaji wa stara ikiwa ni miongoni mwa kanuni, sheria na taratibu za dini hiyo. Hayo yameelezwa na Bi Moza Mohamed ambaye ni makamu shehati wa mkoa wa Kigoma kupitia Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA wakati akizungumza na UBA Kigoma baada ya kumaliza hotuba yake katika hafla ya maadhimisho ya siku ya hijabu duniani yaliyofanyika leo tarehe 1 Machi 2025 ambapo katika manispaa ya Kigoma Ujiji yamefanyika katika ukumbi wa Alahubaiti Islamic Center mkoani Kigoma. Ameeleza kuwa wazazi wana nafasi kubwa sana ya kuwahimiza watoto wao wa kike kuishi katika misingi na maadili ya kidini ikiwa ni pamoja na kuzingatia uvaaji wa stara.
Kwa jina naitwa Bimoza Ziadi Muhammad Al-Tamim, ni makamu shekhati wa mkoa JUAKITA katika taasisi ya BAKWATA. Tumekuja leo ni siku ya Hijabu Day kidunia, siku ambayo inatukumbusha hasa sisi Waislamu katika kumlinda mwanamke, katika kumfunza mwanamke namna gani anavyotakiwa kuishi katika stara. Ikaitwa hijabu kwa sababu hijabu imegawanyika katika vipengele vingi. Kuna hijabu si vazi tu, lakini hijabu pia zipo za sauti, hijabu za kutembea, hijabu zimegawanyika sehemu tofauti tofauti tofauti. Hivyo wito wangu mimi ni kuwaomba kina mama wa Kiislamu bila kujali rika zao na wapi wanapotoka, aidha taasisi zao, kwa sababu hijabu ni amri kwa kila Muislamu. Basi itakapotokea tena mwaka ujao tukitangaziwa swala la hijabu, basi tuweze kujitokeza, kwa sababu yawezekana hata mabinti wetu pia wakaanza kukosa nguvu ya kuchukulia hili umuhimu, kwa sababu wanaona kwamba wazazi watu wazima hawalichukuli umuhimu, watachukulia kwamba labda kuna utani ndani yake. Hivyo inaweza ikasababisha kuto kuendeleza swala hilo. Hivyo wito wangu ni sisi kina mama tuwe mbele ili vijana wetu wawe nyuma katika kutufuata sisi katika kujua umuhimu wa hijabu na siku hii na hasa stara ya mwanamke wa Kiislamu.
Ameongeza kuwa heshima ya kila mwanamke ni stara kwa dini zote, kwani husaidia kuepukana na vishawishi visivyofaa katika jamii.
Heshima ya mwanamke ipo katika stara yake. Hivyo ikiwa kwamba binti, na nadhani hii haina kwamba ni Muislamu au si Muislamu, japokuwa hii ni siku ambayo ni maalum kwa Waislamu, lakini nadhani kwamba mwanamke anayejistiri ana thamani kubwa sana kuliko ni binti ambaye anajiacha wazi. Hivyo ukijistiri unakuza thamani yako. Kila mmoja anakuangalia, anakuheshimu, lakini pia wanakuokopa katika njia ambayo utani unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu huwa wanaona kwamba wewe umejitambua na umekubali mabadiliko. Hivyo wale ambao bado wanadhani kwamba kuiga kila kinachokuja, kuiga mambo ya kimagharibi, watambue kwamba Uislamu unatufundisha kujistiri na kufuata sheria zote za Kiislamu.
Pia ametoa wito kwa wazazi wote kuwa chachu ya maadili kwa watoto wao, akieleza kuwa watoto wengi wanaiga uvaaji kutoka kwa wazazi wao.
Ni kweli kutokana na wakati tulionao tumekuwa na mabadiliko makubwa sana ya utamaduni katika vazi la Kiislamu. Lakini wito wangu mimi ni kwamba mtoto ana tabia kujifunza kwa mzazi. Ikiwa mama atashindwa kuwa yeye ni kiigizo bora kwa mwanaye, na kama mtangazaji anavyozungumza kwamba kuna watoto wengine wanatamani kujistiri, lakini unakuta mzazi ndiye anayempotosha mwanaye. Hivyo wazazi kwanza tubadilike, tuhakikishe kwamba watoto wetu wana thamani kubwa kwetu, kwa sababu heshima ya mzazi ni kwa inaangaliwa hata kwa watoto wake anaowalea. Hivyo wazazi tuwasaidie watoto katika swala zima la stara, tuhakikishe namna gani tunawafunza wakiwa wadogo, ili huku baadaye tuje kupata mabinti wazuri, lakini na kina mama wanaojitambua pia.
Katika maadhimisho hayo zimetolewa pia zawadi za hijabu kwa baadhi ya mabinti waliohudhuria, lengo likiwa ni kuzidi kuhamasisha uvaaji wa stara kwa mabinti wa Kiislamu. Wakizungumza na UBA Kigoma, baadhi ya mabinti waliopokea zawadi hizo wameeleza namna walivyofurahishwa na maadhimisho hayo na mengi waliojifunza.
Kwa majina naitwa Husna Mateso Hussein, kia shule ya Kasingirima Secondary School. Nimejisikia vizuri kupokea hijabu, maana ni faida kwangu. Nimejifunza kuvaa vazi la heshima na kuwa na heshima mbele za watu. Wavae hijabu kuanzia siku ya leo kama ulikuwa uvai, na kutokuvaa hijabu kwa mwanamke ambaye ushafikia baharini ni dhambi.
Kwa majina ninaitwa Mariam Zaidi, nimetokea shule ya sekondari Buhanda, nasoma kidato cha tatu. Nimefurahi sana kupokea zawadi ya hijabu kwa sababu hijabu ni stara kwa binti, hijabu ni stara kwa mwanamke wa Kiislamu. Naambia watoto wa Kiislamu wavae hijabu kwa sababu hijabu ni stara kwa mtoto wa kike.
Hijabu ni stara kwa wamama, hijabu ni stara kiufupi. Nimejifunza kuwa wasichana, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kujistiri kwa vazi zuri, kwa muonekano mzuri anatakiwa kuvaa kwa siku ya leo ya hijabu.
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu TAMSIA, Manispaa ya Kigoma Ujiji, ameeleza nafasi ya jamii katika kuhakikisha wanawake na mabinti wa Kiislamu wanaishi kwa kuzingatia uvaaji wa stara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kwa jina naitwa Yahaya Takwa Yahaya. Ni katibu wa Jumuiya ya Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu TAMSIA Manispaa ya Kigoma Ujiji. Na tunajua kwamba malezi ya wanafunzi yanaanzia nyumbani. Kwa hiyo jamii ya wazazi tunapokuwa tupo tayari kuweza kuwahimiza mabinti zetu kuweza kuvaa hijabu, hakika mimi na imani mabadiliko katika jamii hasa manispaa Kigoma Ujiji, mabadiliko yataweza kutokea na yataweza kupatikana kwa mabinti zetu kuweza kujistiri kwa kuweza kuvaa stara, na hatimaye mashuleni, hatimaye maofisini na hatimaye jamii nzima kwa ujumla itaweza kustaarabika kwa kuweza kuvaa stara. Nafikiri hilo katika moja na mbili ya kuhakikisha kwamba jitihada gani zinafanyika ni bora zaidi kuweza kutoa elimu hasa zaidi.
Maadhimisho hayo yalitanguliwa na matembezi ya amani kutoka eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Maweni kupitia barabara ya Mwanga Ujiji, lengo likiwa ni kuhamasisha uvaaji wa stara kwa wanawake na mabinti wote. Kwa niaba ya wote waliohusika kukuandalia habari hii, mimi ni Edina Mahilia wa UBA Kigoma.